First game in championships, it's always important because it can give you an idea about the way you can take in the new championship. Of course, this game it's important for us because after the big disappointment in Champions League, we are waiting a reaction, not only a reaction, but a big reaction from the player. Now the way is simple, or you continue to cry on your fate, or you raise your head. So it means that now or you have character, or you don't have character, or you have personality, or you don't have personality. So it's simple. This is life, this is football. Life will challenge you. So now it's important to have players with the good mindset, the good spirit, fighting spirit, because it was the biggest problem against APR last game, and that's why we are so disappointed. We have to say the truth. We are so disappointed about this. It's not about the technical aspect. When I said technical aspect, with a big T, so with everything you can have in the technical aspect in football. So you can prepare what you want, you can do what you want. If at the end on the pitch you don't have the good mindset, it's really difficult to win and to be qualified. So now we are waiting, but football is good for that. You don't have the time to think too much. Now we have a new game tomorrow. This game is important. We will play against JKT, good team, good new coach, good coach. So it's another challenge, and now we will see how the players are able to react after the disappointment.
Coach, you had a very wonderful season last season. You finished in the second in the NBC Premier League. Now you're going to play against JKT at their home ground. Last season, you won against JKT at their home ground. What about this season? What precaution do you take? As you said, the new coach, they have very good style of playing. What precaution do you take when you face JKT tomorrow?
Yeah, yes, I think we cannot compare with the last season game. But it's different, like you said, a new coach, new players, new team, for sure, new style. So it's totally different, okay? So now we are focused on what we have to do. Of course, we respect a lot this team, but with what happened Saturday, it's important to be focused on ourselves because the problem is coming from our side, not the other side. So we are working on it, like always. Sometimes you ask some aspects are more difficult for a coach to work, but this is part of the job, so we continue to work hard.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Okay, my name is Anikazi Kumbemba from Radio Faraja FM Stereo in Shinyanga. Coach, last season your team ended at the second run. What is your expectation for this season? Do you think that you can be a champion or you are going to retain the same position?
When you say that you have ambition, of course it's because you want always to do better and better. But we need to be realistic because I think that this championship will be more difficult for us this season for different reasons. First of all, because I can see that teams, different teams seems very good player, so we will have in front of us very good team. We always want to do more than last season, of course, but during the season you have different goal. You see, you play championship, you play Champions League, you play cup, and one of our goals now it's not it's finished. We are talking about Champions League, so now we have to be very concentrate on the championship. That's why I said this first game is really important, really important for us.
Swali la pili kwa mwalimu. Swali. Karibu.
Coach, few days for recovery from CAF Champions League, but how are you ready for tactical preparation against JKT Tanzania?
Like I said, of course, the aspect you are talking about, it's important when we talk about tactical aspect, technical.
But after a game like Saturday, the first thing you have to do, it's, if I can say, it's to clean the head, you understand, because of course everybody is disappointed. Players, staff member, leaders, fans. We know that everybody is disappointed. It's totally normal. So now it's our responsibility to win tomorrow, and but the problem will be with which kind of mindset we will start the game, and that is maybe the biggest question for tomorrow.
Swali la tatu.
Coach, there are any players who will be missing tomorrow?
As in any player are going to miss tomorrow?
But we have the player who are not around for a long time, who continue to their recovery. But compared to the last game, everybody is okay. Yes, no, everybody is okay.
Thank you, coach. Let me welcome the player so that I can speak the media. Na Bruno Ferry alikuwa anazungumza wao kimbinu wamejiandaaje, na sasa tuweze kumkaribisha mchezaji Hamis Yasini, wao kama wachezaji saikolojia ikoje kuelekea mchezo wa kwanza wa ligi kuu NBC. Hamis, karibu uweze kuzungumza na wanahabari. Saikolojia yenu ikoje, mmejiandaaje kuelekea mchezo wa kwanza wa ligi kuu NBC ambapo mnakwenda kucheza ugenini dhidi ya JKT Tanzania?
Asante. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yanaenda vizuri tangia ulipokuwa umemalizika mchezo wa Champions League, tumeweza kurudi katika uwanja wa mazoezi kuweza kujiandaa na mbio za Championship. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri, tunaendelea kuwasikiliza walimu wetu na kuweza kujipanga kuanza vizuri mbio za ligi.
Swali kwa mchezaji tafadhali. Karibu sana.
Ya, mmetoka kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika. Mwalimu amesema kwamba amefanya kazi kubwa ya kuwajenga kisaikolojia ili mjione kwamba mmerudi kwenye ligi sasa na kuanza mbio za kusaka ubingwa. Unafikiri kwamba tayari mmeshakaa vizuri kisaikolojia na mko tayari kwa ajili ya kuchukua pointi 3 kwa mchezo wa kesho dhidi ya JKT mkiwa ugenini?
Asante. Ni kweli kama alivyotangulia kusema mwalimu, wamefanya kazi kubwa tangia ulipomalizika mchezo dhidi ya APR kuweza kujiweka sawa kimwili na kiakili, hususan kisaikolojia, kuweza kuondoa kichwani matokeo tuliyoyapata kwenye mchezo dhidi ya APR na kuweza kupanga mipango mikakati ya kuweza kuanza ligi vizuri kwa ushindi katika mchezo wa kesho.
Kuna ugumu wote ambao huwa mnakutana nao mnapokutana na timu ya JKT Tanzania, lakini pia kitu gani ambacho wachezaji mnakizungumza zaidi kuelekea mchezo huo?
Asante. Ugumu upo kwa sababu wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri na kama unavyojua mwalimu wao ni mpya na ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo najua watakuwa wamejipanga vizuri kwa sababu sisi na wao sote ni mchezo wetu wa kwanza katika ligi. Kwa hiyo wao wamejipanga vizuri na sisi, lakini sisi tumejipanga vizuri zaidi kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho, kwa sababu ugumu upo. Kama katika msimu uliomalizika mchezo wetu na wao walipokuwa nyumbani uliweza kuonekana. Kwa hiyo ugumu ulionekana kama vile matokeo mlivyoweza kuwaona. Kwa hiyo tunajua safari hii wamejipanga vizuri zaidi ya msimu uliopita, lakini na sisi tumejipanga vizuri zaidi kuhakikisha tunaanza vizuri katika mchezo wetu wa kwanza.